Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa maudhui ya novela Uteuzi wa Chale. Ni novela ambayo imeandikwa na mwandishi Assumpta K. Matei. Kando na hilo ni kwamba ni novela ya gredi ya 7 ambayo imeidhinishwa na KICD. Karibu ili tuweze kuchambua maudhui katika novela hii. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Na basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Mwanzo tutaangazia maudhui ya ugonjwa, na ugonjwa ni ile hali ya mwili ama viungo vya mwili vya binadamu ama vya mnyama kutokuwa katika hali yake ya kawaida ya kufanya kazi. Na katika kuzungumzia ugonjwa katika novela hii ya Uteuzi wa Chale, tutaangazia magonjwa ambayo yameweza kuelezewa hapa, lakini pia ugonjwa katika hali ya kuathiri mwili. Na Chale alikuwa na maumivu kutokana na mguu wake uliokuwa unamuuma. Na tunaona kwamba mamake Bi Pili akawa kwamba anashughulika. Na katika ukurasa wa 15 ni kwamba Bi Pili aliona wasiwasi uliokuwa umejiandika kwenye uso wa mzee Jibril. Kumbuka kwamba huyu mzee Jibril ni babake Chale, na anasema hili liliufanya moyo wake upige kwa nguvu zaidi. Kwa miongo mitatu ambayo alikuwa ameishi na mja huyu, alimjua kama mtu mwenye moyo wa jabali. Hata katika mawimbi na misukosuko ya maisha, wasiwasi haukuwa mgeni wa kawaida kwa mzee huyu. Unaweza kusema kuwa kwake wasiwasi uliadimika kama maziwa ya kuku. Na Bi Pili aliondoka pale sebuleni haraka. Alirudi akiwa amebeba maji kwenye beseni ndogo na kuanza kumkanda mwanawe, huku akimpoza na kumhakikishia kwamba kila kitu kingetegemea. Sasa ni huyu Bi Pili ameshaanza kushughulika kuhakikisha kwamba huyu mwanawe Chale ameweza kuwa ama kupata fahamu ama nafuu. Kumbuka ni baada ya huyu Chale akiwa shughuli za tuseme lile bwawa la Mpigoni, aka kwamba anahusika na uvimbe ama aka kwamba anaumwa na dude. Sasa akawa ana uvimbe mguuni mwake. Na Chale tunaambiwa kwamba Chale aliwahi kuugua ugonjwa wa surua. Chale amewahi ama aliwahi kuugua ugonjwa wa surua. Surua kwa Kiingereza ni ugonjwa wa measles. Sasa tunaambiwa kwamba amewahi ugua ugonjwa huo wa surua. Na kulingana na maelezo ni kwamba wakati huo Chale hakika alikuwa amechungulia kaburi. Kwa hivyo tunaambiwa wakati huo alikuwa na ugonjwa wa surua, alikuwa amechungulia kaburi, na kwamba alikuwa amechungulia kaburi, na tunaona kwamba majirani walinong'ona kwamba Chale alikuwa wa kukatiwa sanda, lakini Mwenyezi Mungu alimuokoa kutoka kwenye kinywa cha ugonjwa huo wa utotoni. Na sasa hii ni dalili gani? Mguu huu unakuja kumnyakua mwanangu mchanga hivi, hata ubwabwa haujamtoka shingoni. Sasa huyu ni Bi Pili anashangaa, huku tukiona kwamba maumivu yanaendelea kwenye mguu wa Chale. Naona kwamba Chale alishukuru nchi yake kwa kudhibiti ugonjwa wa ukambi na polio, jambo ambalo aliliona kama ni dhana nzuri. Na tunaambiwa kwamba muuguzi Sudi anajisemea kwamba hajui kinachosababisha kidonda hiki. Kumbuka ni kidonda ambacho kilikuwa mguuni mwa huyu Chale, na anasema kwamba wagonjwa wa kisukari ndio huwa na vijeraha vya aina hii. Kumbuka ni baada ya huu muuguzi Sudi kumfanyia uchunguzi Chale, akagundua kwamba ugonjwa huu ama kidude ama kidara ambayo inamsunguka huyu Chale ni jambo ambalo hajawahi kuliona. Na anasema hata hivyo mtoto huyu haelekei kuwa na changamoto kama hiyo. Sudi alijisemea ni baada ya kusema kwamba kidonda hiki kinakaa ni kama cha wagonjwa wa kisukari. Na Sudi alifahamiana na Chale kwa muda ambao Chale alikuwa hapo hospitalini. Urafiki wa dhati ulikuwa baina ya waja hawa ambao umri wao ulibaidika kama ardhi na bingu. Na Sudi alivutiwa na uchangamfu wa Chale licha ya uchungu uliouganda mguu wake kama kupe. Naona kwamba Sudi na rafiki yake Chale walikuwa wakizungumza mambo mengi, wakawa wanazungumza kuhusu kadanda, Akazungumza kuhusu masuala na uogeleaji na ushabiki wa mambo mengi, hasa huyu Chale akimwambia kwamba Sudi alikuwa anafanya mambo mengi kijijini kwao maeneo ya Kaoleni. Sasa wakawa wameshazoeana na wanazungumza mambo mengi. Na Daktari Maarifa anasema kwamba uvimbe wa Chale una seli za saratani. Kumbuka ni baada ya huyu Chale kupelekwa hospitali ya kaunti, akawa kwamba anafanyiwa uchunguzi na Daktari Maarifa, na baada ya uchunguzi kukamilika, Daktari Maarifa akawa akasema kwamba uvimbe katika mguu huu wa Chale umesababishwa na seli za saratani. Ni jambo ambalo lilikuja likashtua sio tu Chale mbali pia aila yake. Na anasema yaelekea kwamba uvimbe wa Chale una seli za kansa au saratani. Daktari Maarifa aliyetamka maneno matatu ya mwisho kwa sauti imara, lakini iliyoashiria majonzi, na utulivu uliokuwa kwenye chumba hicho ulivunjwa na siahi ya Bi Pili. Na tunaona kwamba akawa anatoa usiahi huyu Bi Pili ambaye ni mamake Chale, na anasema uwi uwi, maskini mwanangu, maskini mwanangu. Sasa anasema kansa, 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 saratani jamani. Jibril, mama mtu alisema huku akilia kwa uchungu. Naona kwamba huyu mzee Jibril naye akawa na wakati mgumu sana wa kuwa anazungumza na huyu Bi Pili ili aghalabu aweze kunyamaza, kwa sababu ikawa kwamba hadi imefika mahali hadi ameanza amani ya watu katika maeneo ya hospitali imeanza kuadimika kwa sababu alikuwa ameanza kuwasumbua, na baadaye ndio wanaamua kwamba basi uvimbe huo utatolewa kwa njia ya upasuaji, jambo ambalo lilifanyika baada ya wao kusikilizana. Na Sudi anawaambia wavyele wa Chale kwamba ugonjwa wa korona umewashurutisha kupunguza muda wa kutembea. Kumbuka kwamba wakati haya mambo yote yanafanyika ni wakati wa ugonjwa wa uviko 19 au korona. Sasa huyu muuguzi Sudi anawaambia wavyele wa Chale, sasa hapa ni Bi Pili na mzee Jibril, kwamba ugonjwa wa korona uliwashurutisha kupunguza muda wa kutembea, na anasema huenda daktari amewaambia kwamba hamna haja ya kukaa na mtoto hapo hospitalini. Hata hivyo, mna hiari ya kukaa naye kwa zamu. Saa za kuwatembelea wagonjwa ni saa 6 hadi saa 8 ya dhuhuri pekee. Awali wangetembelewa pia saa 10 hadi saa 12 magharibi. Hata hivyo, ugonjwa wa korona umetushurutisha kupunguza muda wa kuwatembelea wagonjwa na idadi ya watu ambao inawatembelea. Sasa ni Sudi anamwambia huyu mzee Jibril, lakini pia anamwambia Bi Pili, kumaanisha kwamba kando na masaibu na matatizo ambayo yanamkumba huyu Chale, ugonjwa wa uviko 19 ama korona, basi pia unaonekana kwamba ni ugonjwa ambao unaathiri watu wengi. Na Chale anajiuliza kimoyomoyo iwapo ana virusi vya korona. Kumbuka kulingana na maelezo ya muuguzi Sudi ni kwamba ugonjwa huu wa korona upo na ni jambo ambalo linasababisha hadi wao kupunguza, yani watu ambao wanakuja hospitali kupunguza wakati wa kuona wagonjwa. Sasa ni huyu Chale anawaza kimoyomoyo iwapo ana ugonjwa wa korona. Anasema asubuhi hiyo Daktari Maarifa alikuja mapema kuliko kawaida. Alikuwa amejuzwa kwamba tatizo la Chale lilihitaji kushughulikiwa kwa dharura. Alipomchunguza Chale, daktari alimshauri kwamba aanze kufanyiwa vipimo alivyokuwa amemwandikia haraka haraka. Kadhalika aliagiza kwamba chumba cha Chale msiruhusiwe wageni isipokuwa wazazi wake au jamaa mmoja au wawili wa karibu. Na Chale alisikia agizo la kutotembelewa kwa mbali. Alishangaa kiini cha yote. Naona kwamba anasema pengine Daktari Maarifa ameona dalili za ugonjwa mbaya ama nina virusi vya korona. Na Chale akawa anajiuliza kimoyomoyo baada ya huyu Daktari Maarifa kusema kwamba huyu Chale asitembelewe na watu wengi, ikiwezekana ni vizuri atembelewe na familia ila si watu wengine kutoka maeneo mengine kwa sababu ya ugonjwa huo wa korona ambao ulikuwa unasambazwa kupitia pumu. Na Chale na madaktari wengine wanne wanatarajiwa kumfanyia mzee mmoja upasuaji wa figo. Kumbuka ni baada ya Chale kuhakikisha kwamba anatoka hospitalini, tunaona kwamba anaenda anatia bidii katika masomo Baadaye anaondoa dhana yake ya kuwa mtangazaji, lakini pia anasema kwamba angetaka kuwa daktari. Tunaona kwamba baadaye anakuja kuwa daktari mahiri na wanashirikiana na Daktari Maarifa katika shughuli anuai, na mojawapo ya hiyo shughuli ni kwamba huyu Chale na madaktari wengine wanne walitarajiwa kumfanyia mzee mmoja upasuaji wa figo, kwani huyu mzee alikuwa na matatizo. Na kwa mfano katika ukurasa wa hii ni kurasa 88, ni jambo ambalo linaelezwa hapo, na anasema kwamba Chale alikuwa miongoni mwa madaktari wanne ambao walitarajiwa kumfanyia mzee fulani upasuaji wa figo. Na tunaona kwamba Daktari Maarifa alimwambia kwamba mzee huyo alikuwa na uvimbe kwenye figo yake ya kushoto. Ilibidi figo hiyo itolewe ili kuyaokoa maisha ya mzee huyo wa miaka 59, na Chale alikubali mwaliko wa Daktari Maarifa. Tunaona kwamba akawa kwamba anakubali ataenda kufanya ama watasaidiana ili agharabu kumuokoa huyu mzee ambaye alikuwa na uvimbe wa figo yake ya kushoto. Kumbuka huu mzee alikuwa na miaka 59, jambo ambalo linaelezwa hapo. Tunaona kwamba baada ya kushuka na kutoka kwenye ndege, Chale alielekea kwenye afisi ya forodha na wakaa kwamba wanakutana na marafiki wengine hapo, na wakiwemo ni Daktari Maarifa, wakaa kwamba wanazungumza. Na Daktari Maarifa alikuwa na ugonjwa wa kibofu. Daktari Maarifa huyu, kumbuka, huyu ndiye aliyeweza kuokoa maisha ya Chale. Tunaambiwa kwamba alikuwa na ugonjwa wa kibofu. Kumbuka ni maelezo ambayo Daktari Maarifa aliweza kumwambia Daktari Chale. Sasa tunamuita Daktari Chale kwa sababu tayari ameshahitimu katika masuala ya udaktari, na anamwambia kwamba katika ukurasa wa 92 anasema safari ya kurudi nyumbani kwa Chale na Daktari Maarifa ilianza kabla ya wiki moja. Walikawia huko walikoenda ili kuhakikisha kwamba hali ya mgonjwa wao ilikuwa imeimarika, na ndege ilipotua kwenye uwanja wa kimataifa nchini mwao na kuizima injini, Daktari Maarifa ambaye alikuwa ameketi ubavuni mwa Chale alimwambia kwamba alikuwa na jambo la kumwambia, na Chale alitarajia kwamba profesa huyu wa masuala ya afya na tiba angempeleka kwenye hoteli iliyokuwa hapo karibu na uwanja wa ndege. Hata hivyo, Chale alipigwa na butwaa kumwona akimnong'onezea jambo hilo, na mara moja ama mara ya kwanza Daktari Maarifa alitumia jina daktari kumrejelea Chale. Alimwambia kwamba kwa muda amekuwa akiugua ugonjwa wa kibofu. Sasa ni mazungumzo kati ya huyu Daktari Chale, wacha tumuite tu Daktari Chale kwa sababu Daktari Chale na Daktari Maarifa. Sasa huyu ameshakuwa amehitimu kabisa, huyu Chale, na huyu Daktari Maarifa anamwambia Chale kwamba yeye ana matatizo ya kibofu, na anasema alikuwa, sasa ni kulingana na Daktari Maarifa, anasema alikuwa na uvimbe kwenye kibofu. Haukuwa uvimbe mmoja, vilikuwa vivimbe vingi mfano wa chunusi, na uchunguzi aliofanyiwa huko walikotoka ulionyesha kwamba palikuwa na haja ya kukiondoa kibofu hicho. Sasa ni ugonjwa wa huyu Daktari Maarifa, na jambo ambalo linasababisha huyu Daktari Maarifa amwambie Chale ni kwamba ameshamwamini Chale kwamba anaweza akatoa ama akamsaidia kuondoa ugonjwa wake ama ugonjwa wa kibofu, na ni jambo ambalo linakuja kufanyika. Kwa mfano hii novela inapokamilika, tunaona kwamba Chale yeye ndiye daktari ambaye anaongoza shughuli hii ya kuhakikisha kwamba anamtibu aliyekuwa daktari wake. Na kwa mfano katika ukurasa wa 94 anasema ulikuwa upasuaji mgumu uliochukua zaidi ya saa 9 kwa wale waliokuwa na nafasi ya kuhesabu, na mtu kumtoa daktari wake kibofu chenye maradhi akitupe kwenye pipa kisha akate sehemu ya utumbo wake amuundie kibofu kingine si jambo la mzaha. Sasa ni mwandishi anatuambia, na tunaona baadaye kwamba Chale anaongoza kundi la madaktari kuhakikisha kwamba hicho kibofu ambacho kilikuwa na matatizo kinaondolewa. Na kulingana na maelezo ya Chale ni kwamba anasema Doc Chale aliita. Sasa ni Chale akizungumza kuhusu Maarifa, Daktari Maarifa anasema tumefanikiwa, tumefanikiwa. Sasa anasema kwamba the operation was successful kwa lugha ya Kimombo, na anamwambia Daktari Maarifa kwamba sasa umepona mzee wangu, maumivu tumeyazika kwenye kaburi la sahau. Chale akawa anamwambia Daktari Maarifa ambaye alikuwa ametiririkwa na machozi. Kumbuka mambo haya Ama shughuli za kumsaidia huyu Daktari Maarifa anafanyika, ambapo Bi Pili amesimama hapo kando anatazama pamoja na mzee Jibril ambaye ni babake Chale. Na tunaona kwamba huyu mzee Jibril anasema ama anashusha pumzi na kusema kweli wema hauozi. Sasa ni huyo ama ni huyu Chale anasaidia Daktari Maarifa aliyekuwa na uvimbe ama alikuwa na ugonjwa wa kibofu, na tunaambiwa si uvimbe, ni uvimbe kwenye kibofu, vilikuwa vivimbe vingi. Baadaye anatibiwa na hali yake ama anarudi katika hali yake ya kawaida. Kumbuka hayo ni maudhui ya ugonjwa ambayo tumeweza kuangazia, maudhui ambayo yamesairiwa katika novela ya Uteuzi wa Chale. Basi niseme ni asante kwa kutusikiliza, na iwapo una jambo ambalo ungependa kutuambia sisi kama Mwelekezi TV, basi uko heri hapo, tumia barua meme hapo mwelekezitv@gmail.com. Lakini pia Mwelekezi TV katika mitandao yote ya kijamii, Sakura Mwelekezi TV, ili aghalabu uweze kupata matini zetu tunapoziweka mtandaoni. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.